Wa Spika.
Mheshimiwa Getere.
Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kwa kanuni ya 76. Kwa sababu ya muda naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, tarehe 12 jana 2025 katika kijiji cha Mkomalilo kuna watu wangu watatu wamepiga mishale na walinzi binafsi wa mfugaji. Mheshimiwa Spika, eneo hili limekuwa na mvurugano wa muda mrefu na wale wagonjwa watatu waliopigwa mishale, mmoja yuko Bugando na hali mbaya sana. Na bahati mbaya toka jana ameingia usiku, nasikia mpaka sasa hata mshahara hujatoka. Mheshimiwa Spika, kijiji cha Mkomalilo kina 90% ya wafugaji, kimetenga eneo maalum kwa ajili ya wafugaji. Na huko nyuma kulikuwa na migogoro ya mipaka. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wa Serengeti na wakuu wa wilaya ya Bunda na mkuu wa mkoa wa Mara wakaamua mipaka. Mfugaji mmoja wapo aliyeonekana kwamba anatoka Serengeti akawa kwenye mpaka wa Mkomalilo na amekaa kwenye eneo la malisho ya wafugaji. Na wale wafugaji wanasema atoke mle ndani. Yeye hatoki, yuko mle ndani na analindwa na polisi na anataa. Kwa hiyo watu wanapoenda kuchunga inakuwa mvurugano. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na mgogoro, watu wamekuwa wakiuana kwenye maeneo hayo. Nilikuwa naomba mwongozo wake kwa serikali, ni watu wangapi watauawa kwenye eneo hili serikali iweze kutatua tatizo hilo. Naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Getere hapo kwa kanuni yetu ya 76 akitaka mwongozo wa Spika. Kanuni ya 76 inaweka masharti ya mwongozo unaoweza kuombwa hapa ndani. Jambo lazima liwe limetokea hapa bungeni mapema. Sasa jambo alilolieleza hapa Mheshimiwa Getere kuhusu hicho kijiji cha Mkomalilo kwamba kuna wananchi wamepigwa mishale na wako hospitali wakipata matibabu na kwamba ni ugomvi unaohusu mipaka. Manake huyu ni mwekezaji kwenye hiyo kati ya mwekezaji na wanakijiji. Lakini sasa Mheshimiwa Getere hoja yake kwa kupitia kanuni hii ya 76 inataka jambo liwe limetokea hapa bungeni, lakini kwamba wananchi wamepata athari, Mheshimiwa mbunge ametaarifiwa. Mimi sasa sina taarifa za ziada kuhusu hicho ambacho kimetokea huko na kwamba mishale nani amempiga nani, na hiyo mipaka mimi sijui iko sehemu gani ambapo kuna hiyo changamoto. Nachoweza kusema sasa hivi kwa sababu ni hoja ambayo inahusu mipaka, kwa hiyo kuna hoja ya ardhi hapo, lakini ardhi kwa maana ya halmashauri ndio wamesaidia kupima hiyo mipaka. Sasa ili tujiridhishe kwamba walikuwa sehemu gani na hiyo mishale imepigwa ikitokea wapi, lazima kufanyike uchunguzi fulani. Kwa hatua hii bunge haliwezi kusema chochote, hata kuiagiza serikali kwamba ifanye nini, zaidi ya kwamba serikali ikafanye uchunguzi juu ya jambo hili ili wale watakaobainika kwamba wamefanya uhalifu huu wachukuliwe hatua zile za kisheria. Kwa hiyo Mheshimiwa Getere, utafuatilia kwa sura hiyo. Bunge linaweza kusema hivyo kwa sababu watu wameumia na kweli wako hospitali, manake wameumizwa. Sasa kama wameumizwa na mwekezaji, manake hatua zitachukuliwa dhidi ya huo mwekezaji. Lakini kama ni wananchi wao wenyewe pia, yeyote aliyempiga mwenzie mshale manake ni mhalifu. Kwa hiyo kwa sura hiyo pia Wizara ya Mambo ya Ndani nayo inahusika hapo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Nchi, hili nadhani mlichukue kwamba Mheshimiwa mbunge amelisema hapa na muweze kulifanyia kazi kwa utaratibu wenu wa kawaida. Kwa sababu bunge halina taarifa za ziada, kwa hivyo hakuna tunachoweza kutoa mwongozo juu ya jambo hili.